Sala ya jamaa ina adabu zake. Sala ya jamaa lugha nyingine ni swala ya zaidi ya mtu mmoja. Hii ni sala ya jamaa, ni watu zaidi ya mmoja wakasali sala ya aina moja, mmoja akiwa kiongozi wa mwenziwe. Kiongozi huyu maarufu anaitwa imamu. Ni yule aliyetangulia mbele kuwaongoza wenziwe kwa ajili ya sala ya namna moja kwa wakati mmoja, na kama anavyosema Mtume Muhammad, innama, si jambo jingine, ju'ila al-imamu liyutaa, amefanywa imamu kuwa imamu ili atiiwe. Pale anapotoa amri watu wote wafate. Akisema Allahu akbar ya kufunga sala, watu wote wafunge sala. Akisema Allahu akbar ya kurukuu, watu wote warukuu. Akisema sami Allahu liman hamida ya kuitadili, watu wote wafanye hivyo. Asitokee mmoja akajiona labda yeye kasoma zaidi kwa sababu anamfahamu imamu au alipata kuwa mwanafunzi wake, kwa hivyo yeye akaona anajua zaidi. Imamu kasema Allahu akbar, yeye akaendelea kubaki katika stage nyingine, ana mambo mengi, ana dua nyingi na nini. Hapana, anasema imamu lazima atiwe. Na imamu pia akaaswa. Idha amma ahadukum nasa, anapokuwa imamu mmoja wenu kwa watu, fayukhaffif, apunguze nini? Apunguze mbwembwe, asilete vitu vingi. Fa inna fiha, katika sala anayosalisha inawezekana adhaifa, wako watu ambao afya zao si nzuri, walkabira, wako watu wengine ni watu wazima, wadhal haja, na kuna watu wengine wanasali lakini wana haja zao za kutoka. Fa idha salla li nafsihi, anaposali mtu akiwa peke yake, faliyutawil ma shaa, avute sala kwa kiwango anachotaka mwenyewe, si yuko peke yake. Kwa hivyo hizi ni adabu kati ya imamu na maamuma, kuwepo ile nidhamu. Eneo linalofuata ni kwamba ni wakati gani mtu atapata sala ya jamaa kwa imamu. Kila mmoja ana sharti, imamu ana sharti, maamuma ana sharti. Miongoni mwa masharti za imamu ni kujua kwamba anafuatwa. Hiyo ni sharti la muhimu, ni kujua kama anafuatwa ili ampe taarifa anayemfuata katika kuhama kwake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kwa upande wa maamuma, maamuma ana wajibu wa kunuia kumfuata imamu. Imamu hana wajibu wa kunuia kufuatwa, isipokuwa anatakiwa ajue kuwa anafuatwa ili atoe mwongozo wakati wa kuhama kwake kwenda kituo kimoja kwenda kituo kingine. Lakini maamuma ana wajibu wa kunuia kumfuata huyo imamu anayemfuata. Sasa huu wajibu huu wa namna mbili, inatokea mtu amekwenda msikitini kaikuta sala ya jamaa ya watu wote imekwisha, lakini yuko mtu mmoja au watu wawili walichelewa rakaa ya mwanzo, wanamalizia rakaa moja katika sala waliokuwa wakisali. Sasa hii hatua ya kumjulisha unayemfuata kwamba mimi nakufuata, hapa ndipo panapotokea changamoto kidogo, hasa katika msikiti wangu mimi. Msikiti wangu mimi wako baadhi ya waumini hufika akampiga kikofi imamu kwenye bega lake. Nia yake ni kumfahamisha kwamba mimi nakufuata wewe, ili imamu huyo ajue kuwa nafuatwa, atoe miongozo na maelekezo mazuri kwa anayemfuata ili wasipishane. Tunasema hatua hii ni kosa. Hatua hii ya maamuma kwenda kumpiga kofi imamu ni kosa. Kwa sababu gani? Kwanza, huna hakika huyo unayemtaka kuwa imamu ana sifa ya kuwa imamu, anajua hiyo sala namna ya kuiongoza. Lakini pia unaweza kumpiga hicho kikofi yeye asielewe kwamba wewe unakusudia kumfuata. Yeye akaona labda kasimama mahali pabaya au kasimama vibaya ama unamwita. Kwa hivyo imetokea watu kadhaa wamepigwa kikofi wakageuka, wakafikiri labda wanaitwa au kuna tatizo limetokea. Tatizo hili sasa amelisababisha huyu aliyempiga kwenye bega. Njia nzuri kama inawezekana, sharti linabaki pale pale. Unayetaka awe imamu wako unatakiwa uhakikishe anajua kama wewe unamfuata. Njia bora inayopendekezwa, sogea mpaka karibu yake, pale kinapoishia kisigino chake, wewe mguu wako uanzie pale, alafu unuie kwa sauti Allahu Akbar.
Ikiwa yeye ni mjuzi wa jambo hilo la kidini na la ibada ya sala inavyokwenda, atajua mtu huyu kwa kuja karibu yangu na kunuia kwa kuleta takbira kubwa, maana yake huyu anaingia katika sala pamoja na mimi. Kwa hivyo ataanza kukupa ishara za kuhama kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hivyo isitumike ile njia ya kumpiga kikofi. Ile njia ya kupiga kikofi imethibiti mara kadhaa kuwaharibia baadhi ya watu sala zao kwa sababu ya kutojua jambo lenyewe namna lilivyo. Ingawa kupigwa kile kikofi hakuharibu sala ya mtu, kama yule mtu atakuwa bado yuko makini, hayana tatizo la namna yoyote ile. Lakini kwa sababu upo uwezekano unampiga asijue jambo hilo, akapata akafikiri unamwambia jambo lingine ukamharibia sala, utakuwa umefanya makosa. Kwa hivyo tumia njia hiyo. Lakini njia ya pili ni kwamba kuna watu wamechelewa sala, wanataka kuingia katika sala, lazima wafahamu hivi sala inaanzia wapi? Inaanzia kwenye kusudio kichwani au inaanzia kwenye tendo la sala? Sala mahali pake pa kwanza kabisa ambapo ni nguzo ni kusimama. Kwa hivyo mtu aliyechelewa katika sala asianze kunuia sala kabla hajasimama mahali anapotaka kusimama kwa ajili ya sala. Wengi hufanya hivi wakiona ndiyo njia ya kumsaidia imamu anisikie kwamba mie nakuja. Kwa hivyo anaanza kunuia kabla hajasimama kwenye safu. Haya yote yanayofanyika ni makosa, na hiyo haikubaliki kuwa swala imeingia, kwa sababu sharti la kwanza la kusali lazima usimame. Ukishasimama tena usiwe umesimama tu kwa sababu ya kumpisha mtu, uwe umesimama kwa ajili ya sala, hiyo itakuwa ni nguzo. Kinachofuata hapo ni kuleta nia na takbiratul ihram, ukaingia katika sala. Kwa hivyo mtu asiharakishe rakaa. Kwa mfano, mtu ameingia katika sala akamkuta imamu na maamuma wengine wanarukuu, akaona wakitoka katika rukuu nitaikosa hiyo rakaa, akaamua kunuia kwa sauti kubwa ili ahesabike kishaingia kwenye sala wakati anakwenda pale. Hapana, wewe utakuwa hujaingia katika sala. Sala inataka kwanza usimame, utulie, unuie, ufunge sala, ndio uingie katika hatua inayofuata. Kwa hivyo mafundisho ya Mtume Muhammad anasema, idha ataitum salata fala tamshuna tas'aina au fala ta'tuna tas'aina, mnapokwenda katika sala msende mbio. Fatuna tamshun, nendeni katika sala kwa kutembea taratibu. Fama adraktum fasallu, mtakapopakuta mahali popote pale ingieni msali. Wama fatakum fatimu, na kile kilichokupiteni kitimizeni. Jambo la tatu linalofuata hapa, kuna watu wameingia katika sala ya jamaa, watu wanasali mbele, yeye ndo anakuja kuingia, akawakuta watu wale wanakwenda kwenye sijida, wametoka kwenye itidali wanakwenda kwenye sijida. Utaalamu na ujuzi alionao, rakaa huwezi kuipata ila uwe umerukuu pamoja na imamu, ndio rakaa utakuwa umeipata. Sasa akilini anaona rukuu imeshanipita, maana yake rakaa hii mimi nitaikosa au sina sifa nayo tena. Kwa hivyo anasimama kwenye safu, ametulia, wale wengine wanasujudi sijida ya kwanza, wanarudi sijida ya pili, yeye kasimama kwa kuamini hiyo yote, hata nikiingia rakaa hiyo mimi sijaipata. Anawangoja wasimame katika rakaa inayofuata na yeye ndio aingie hapo. Hiyo inafanyika sana katika misikiti yetu. Nasema hilo ni makosa, hilo ni makosa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad, fama adraktum fasallu, mtakapopakuta popote salini hapo hapo. Ukiwakuta wanakwenda kwenye sijida, na wewe ingia katika sijida, funga sala yako, simama, funga sala, nenda katika sijida, lakini ujue rakaa hiyo wewe kwako imekupita, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu inasema utawaona wenye kuswali, tarahum rukaan, utawaona wanarukuu kwa pamoja, sujadan, wanasujudi kwa pamoja, yabtaghuna min fadlillah, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanafikihi, wanachuoni wanasema sio adabu kusimama wima wenzio wamemsujudia Mwenyezi Mungu, wewe umebaki umesimama nyuma yao na waangalia, wewe ni nani husujudi pamoja na wao? Na kwa sababu Mtume Muhammad amesema mkienda katika sala msende mbio.
Nendeni taratibu, mtakapokikuta na mtakapopakuta popote, ingieni hapo hapo katika sala. Kwa hivyo ukimkuta katika sijida ya kwanza, ingia hapo hapo. Ukimkuta sijida ya pili, ingia hapo hapo. Ukimkuta katika tahiyatu, ingia hapo hapo, wala usiseme ngoja ni mgoje amalize asimame tuje tuanze naye rakaa mpya fresh ambayo na mimi nitaipata. Nidhamu ya adabu ya sala ya jamaa haikubaliani na jambo la namna hiyo. Sala ya jamaa ni lazima watu wote wawe kwenye tukio la namna moja wakati wote, kama ambavyo tunasema unaweza kusujudi, imamu kasema Allahu Akbar, kuna mtu mwingine anafanya pale katika sijida ana dua nyingi sana. Ikiwa ni sala ya jamaa, hiyo sio nidhamu, na huyo anayefanya hivyo anakosa fadhila zile za jamaa kwa sababu haheshimu utaratibu wa jamaa. Hilo ni jambo jingine ambalo linajitokeza katika sala ya jamaa pale ambapo mtu anatamani kuingia katika rakaa, aingie eneo gani na asiingie eneo gani. Kwa kweli sala ya jamaa unatakiwa uingie mahali popote. Jambo lingine ni kwamba sala ya jamaa hairuhusiwi kusaliwa mara mbili katika kipindi kimoja. Hapa ndipo palipo na utata. Jamaa ya pili haina tatizo, jamaa mbili haziruhusiwi. Tuelewane vizuri hapo. Jamaa mbili haziruhusiwi, jamaa ya pili haina tatizo. Jamaa mbili maana yake nini? Sala imekwisha, kuna mtu wamekuja watu kampiga bega huyu mtu mmoja hapa, wanasali jamaa watu watatu. Ukiangalia kushoto huko kuna mwingine kampiga bega mwingine, wanasali jamaa watu wawili. Ukiangalia mbele kuna mwingine kampiga bega, wanasali jamaa watu watatu. Hizi jamaa zote sizo hizi. Hakuna sala ya jamaa kwa wakati mmoja zaidi ya moja. Kwa wakati mmoja jamaa lazima iwe hii moja ndani ya msikiti. Kwa hivyo inatakiwa kama watu walikwisha anza kusali sala ya jamaa, manake watu wote wanaokuja baadaye wakitaka jamaa lazima waunge kwenye jamaa hiyo, hii kila wakati jamaa iwe hii moja tu. Ndio hapo niliposema jamaa mbili haziruhusiwi, kwa maana hapa wana sala ya jamaa, hapa wana sala ya jamaa, hilo haliruhusiwi. Lakini jamaa ya pili inaruhusiwa. Jamaa ya kwanza imekwisha, watu wakaanza sala ya jamaa nyingine, inaruhusiwa kwa kuunga au kwa kuanza upya, hiyo inaruhusiwa. Lakini zisiwe sala za jamaa mbili kwa wakati mmoja. Jamaa ya pili haina tatizo, jamaa mbili haziruhusiwi. Hilo linakiuka nidhamu ya sala ya jamaa, kwa sababu hiyo ni kuonyesha kwamba hapa pana mgawanyiko, na sala ya jamaa miongoni mwa falsafa yake ni kuonyesha umoja na mshikamano. Sasa pakiwa pana jamaa pale na pale na pale, hii ni ishara ya mgawanyiko, sio ishara ya umoja na mshikamano. Kwa hivyo watu wasisali jamaa mbili kwa wakati mmoja, lakini wanaweza kusali jamaa ya pili, ukasali jamaa ya tatu, ukasali jamaa ya nne, ila haina tatizo. Muda wa kuwa kila unaposali jamaa ibaki kuwa ni moja. Zingatia sina hayo ili uweze kupata fadhila za daraja zile 21 kwa kuzingatia adabu zinazoendana na sala ya jamaa. Lakini pia vile vile sala ya jamaa inataka maamuma asimtangulie imamu kwa chochote. Lazima maamuma afuate baada ya imamu. Imamu akirukuu, baada ya imamu afate maamuma. Asiamue maamuma kuitadili kabla imamu. Inawezekana likamtokea tatizo kwamba kainama kwa kurukuu, mara akasikia mgongo unauma, mara akasikia kiuno kinauma, akaamua ainuke kwa sababu ya tatizo la kiuno chake. Kuinuka huku hakutohesabika ni kuitadili. Kuinuka huku itakuwa ni tatizo. Kama imamu kama kichelewa, tatizo likiondoka na imamu bado hajarudi, anatakiwa arudi kuendelea na ile rukuu aliyokuwa nayo, ili ainuke kwa utaratibu wa imamu, asiinuke kwa utaratibu wa namna nyingine. Iwepo nidhamu kwamba maamuma asimtangulie imamu kwa jambo lolote, hilo itakuwa sala yao jamaa imekubalika. Jambo lingine, kuna mtu anaingia katika sala ya jamaa, lakini amekuja pana safu tano za sala ya jamaa. Katika safu ya tano ya mwisho imejaa mwanzo mpaka mwisho, na yeye akajikuta yuko peke yake. Sala ya jamaa haitaki mtu asali peke yake. Kinachotakiwa mvute mmoja katika watu waliopo katika safu kubwa, umvute pale ulipo wewe, ili msali mkiwa wawili. Maana yake Ukisali ukiwa peke yako katikati ya safa hizo, itakuwa ni kama wewe umeikataa sala ile uko peke yako, au kama imamu mwingine yuko nyuma huku peke yake, inawezekana watu wengine tena wakaja kuunga kwake. Kwa hivyo huyu anashauriwa amvute mmoja kati ya wanaosali maamuma ili asali naye, na akiona pana ugumu wa jambo hilo, basi asilazimishe, bali anawezekana akachagua eneo ambalo halitamfanya mtu mwingine aweze kumkatiza katikati, ama ni upande wa ukuta wa kulia au wa kushoto, ili mradi ajibane kisha kesi ambapo hakuna mtu anaweza kukatisha eneo lake. Lakini adabu inamtaka yeye asimame katikati ya usawa wa imamu mkuu aliyoko kule mbele, lakini amvute mmoja ili awe naye pale kwa ajili ya kufanya jamaa yao hiyo imeshikana pale, asiwe peke yake, ishara ya kuonyesha hiyo ni sala jamaa inawahusisha watu wote. Sala ya jamaa haitaki mtu mmoja aonekane akiwa peke yake kama yeye siyo imamu. Haya mambo ya msingi naomba tuyazingatie katika sala ya jamaa. Kuna swali, je, jamaa inapata daraja 27, kuna idadi maalum au kuna minimum yake na maximum yake? Minimum yake ni imamu na maamuma, minimum yake ni watu wawili, maximum yake ukubwa wa msikiti na eneo husika. Kwa hivyo mtu akiwa imamu na maamuma wakisali, hiyo ni sala ya jamaa, watapata daraja 27, isipokuwa sala yao kadri inavyokuwa na jamaa kubwa zaidi, fadhila zao zinakuwa kubwa zaidi. Pamoja kuwa daraja ni hizo hizo 27, lakini fadhila zake zinakuwa kubwa zaidi kulingana na ukubwa wa jamaa, kwa sababu madhumuni na lengo la jamaa wanakuwa wamelitimiza vizuri zaidi. Lakini kupata daraja 27 itaanzia tu pale wanaposali imamu na maamuma, itaanzia hapo. Kwa hivyo inapendekezwa hata mtu akiwa kachelewa kusali, hakuna mtu yeyote anayeswali, ikiwezekana amuombe mtu yote, hata aliyekwisha sali zamani, amuombe wasali pamoja ili apate jamaa. Akipata, akikubali huyo kusali naye jamaa, huyo ambaye alikwisha sali sala ya fardhi akakubali kuswali sala hiyo tena pamoja na mwingine, kwake itakuwa ni sunna, huyu kwake itakuwa ni fardhi, lakini wote watakuwa wamepata fadhila za sala ya jamaa. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo inashauriwa na inapendekezwa hasa mtu aliyochelewa, kwanza watu wasichelewe msikitini, wafike kwa wakati ili wasali kwa jamaa, na hasa wanaume wasisali majumbani, wasali msikitini, wasali kwa jamaa. Na ikitokea wamefika msikitini, sala ya jamaa imekwisha na hakuna yote anaendelea, basi inapendekezwa mtu kama anaweza akamuomba mtu akasali pamoja jamaa, hilo ni jambo zuri sana. Na unapoombwa na mwenzio kusali sala ya jamaa, usimwambie mimi nishaswali, msaidie ndugu yako kupata fadhila za sala ya jamaa. Kwako itakuwa ni sunna, kwake itakuwa ni fardhi, lakini yote mtakuwa mmepata fadhila za sala ya jamaa. Lakini mtu asisali akiwa peke yake.